Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ni rais wa zamani wa Real Madrid ya Hispania Lorenzo Sanz amefariki dunia kwa virusi vya corona. Sanz mwenye umri wa miaka 76 alikuwa rais wa Real Madrid kwa miaka mitano, 1995 mpaka mwaka 2000. Sanz mwaka 1998 aliiwezesha Real Madrid kucheza fainali ya kwanza ya michuano ya Ulaya baada ya miaka 32. So ni kitu kama hicho hapo. Lakini pia mitaa ya Berlin Ujerumani, ambayo kwa kawaida huwa na shughuli nyingi sana, sasa ni mitupu kufuatia watu kujifungia ndani, huku maduka, shule na vituo vya mikusanyiko vikiwa vimefungwa kwa hofu ya corona. Hadi kufikia hivi leo, baadhi ya watu ambao walikuwa wameshafariki ni 11 na wagonjwa ni 13,957. Huko ni Berlin nchini Ujerumani. Lakini Uganda, Yoweri Museveni yeye amesema tumeamua kufunga mipaka yote kwa sasa baada ya mgonjwa wa kwanza wa corona kubainika, iwe ni usafiri wa anga, majini au ardhini, baki huko huko kwenu. Hatumkomoi mtu ila tunajikinga. Ndege zote kutoka nje zisitue kwenye airport yoyote Uganda. Baadaye nitatoa matamko zaidi. Wataka Watanzania kutotishwa na janga la corona na badala yake waendelee kuchapa kazi na kujenga uchumi huku wakizingatia tahadhari zote za kujikinga kuambukizwa na ugonjwa huo kama zilivyotolewa na wataalam. Amesema hayo Dodoma akiwa alipohudhuria ibada ya Jumapili, au sio? Rais Magufuli amesema kuwepo kwa ugonjwa wa corona isiwe sababu ya kutishana kiasi cha kumsahau Mungu, hivyo ametoa wito kwa watu wote kumrudia Mungu ili aepushe janga hili badala ya kumwacha shetani atawale. Na ameendelea kwa kusema Rais Magufuli amekemea tabia ya watu ama baadhi ya watu wanaofanya mzaha juu ya ugonjwa wa corona ama kuwatia hofu wananchi kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na badala yake amewataka Watanzania waendelee kuchapa kazi huku wakizingatia tahadhari. Rais Magufuli anasema watu tusitishane, tunatishana mno. Ni waombe wa Tanzania, huu ndio wakati mzuri wa kumtegemea Mungu kuliko wakati wowote. Hatuwezi kusalimu amri kwa ugonjwa wa corona na kushindwa kumtegemea Mungu na tukashindwa kuendeleza uchumi wetu. Anaendelea Rais Magufuli kwa kusema corona ni ugonjwa wa shetani, njia ya kushinda ni kumwomba Mungu. Tumetishana sana hasa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayoua watu. Ukimwi unaua, kansa inaua, malaria inaua, corona haijaua hata mmoja hapa Tanzania, ila tunatishana sana. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli. Anaendelea kwa kusema tusiogope kwenda kuomba Mungu kisa corona. Serikali hatujafunga ibada misikiti wala makanisa, kwa kuwa huko kuna Mungu. Tujenge imani, tusitegemee mavitambaa ya puani. Wagonjwa ni wachache na wanaendelea vizuri, mwingine anaweza hata kukupigia push up. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli kutoka nchini Tanzania, akiendelea kwa kusema wagonjwa wa corona Tanzania wamefika 12, 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Kwa bahati nzuri wote wanaendelea vizuri, hatuna kifo, na hata mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania kutoka Arusha aliyejulikana kwa jina la Isabel amepimwa na kukutwa negative. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli ameweza kuyasema hayo. Ndugu yangu wewe unaitishana tishana huko. Lakini tukirudi hapa 254 nchini Kenya, Rais Kenyatta wa Kenya yeye ameongea kwa kusema kwamba pia tusitishane vitu ambavyo vinatokea kama ugonjwa wa corona upo na watu wanatakiwa waelewe, ila wachukue tahadhari kubwa sana kuweza kujiepusha ule ukaribu wa kuweza kuwa karibu sana na watu, salamu za kupeana mikono na mambo mengine yote kuyaepusha ili tuweze kujikinga na ugonjwa wa corona. Hata katika vyombo vya usafiri pia amesema viwekwe vitu ambavyo vitakuwa vinasaidia kama hiyo sanitizer kabla ya kuingia kwenye gari uweze kupaka, na pia wakati gari inapofika mwisho na kurudi inapotoka iweze kusafishwa vizuri na kuweza kunyunyiziwa dawa ya kuzuia virusi vya corona. Endapo kuna mgonjwa yoyote atakuwa amepatikana hapa 254 apige namba ya simu ambayo wenyewe wameitaja hapa. Ni Jack Special nyuma mic, na penda nizungumze mengi sana, lakini kwa ufupi tu ni hayo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na pia